Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inaitwa Mpango Maalumu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu za simu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 katika msimu huu wa pili wa Mpango Maalumu. Tulipokuwa tumeishia, tulikuwa tumeelekea kule Santo Gomeo kujua hali ya Matayo Mulumbi ilikuwaje mara baada ya kufungiwa kwenye chumba kwa muda mrefu, na tuliona alikuwa amekuja kutolewa na kupelekwa nje ambako alipakiwa kwenye gari. Hatukujua ilikuwa ni safari ya wapi. Karibu sana, hii ni sehemu ya 9 inaitwa Mpango Maalumu msimu wa pili. Ilikuwa ni kama Matayo alivyokuwa amewaza tu. Mlango wa chumba ambacho alikuwemo ulifunguliwa na kisha waliingia wanajeshi. Matayo aligeuza kichwa upande wa kulia ambapo aliwaona wanajeshi 6. Alikuwepo pia yule kamanda ambaye alikuwa na macho mekundu. Hawakumsemesha kwa chochote, wakamfungua pingu na kisha walimtoa nje, wakamlaza juu ya kitanda na kisha kukisukuma mpaka nje kabisa ya jengo. Wakamvisha Matayo Mulumbi mfuko kichwani, wakamrushia ndani ya gari bila kujali vidonda ambavyo alikuwa navyo kwenye mwili wake. Naomba sana Mungu aendelee kunipatia nguvu japo kidogo tu ya kuvumilia maumivu haya makali ambayo nayapitia. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, na huku gari lilikuwa linatembea kwa kasi kweli kweli. Gari lilisimama katika lile jengo la mawe. Matayo alishushwa. Alisimamishwa ili kusudi atembee mwenyewe, lakini miguu haikuwa na nguvu kabisa hata za kupiga hatua. Alianguka chini pale pale Matayo, lakini bila huruma jamaa wale walimshika mikono na kisha walimburuza wakamwingiza ndani ya jengo. Walimpeleka mpaka kwenye chumba ambacho kilikuwa kimewekwa viti zaidi ya 10. Matayo aliketishwa katika kiti na kisha alifungwa pingu mikononi. Wanajeshi watatu walibaki mle ndani, walikuwa na mchunga tu Bwana Matayo. Koo lake lilikuwa limekauka kweli kweli na alikuwa anahisi kiu kali. Kamanda, alikuwa anaita vile Matayo kwa sauti ya chini, na bado alikuwa amefunikwa mfuko kichwani vile vile. Kamanda, aliita tena Bwana Matayo na kisha akasikia hatua za mtu alikuwa anamsogelea. Wanasemaje? Aliuliza pale mtu ambaye alikuwa amemsogelea na huku alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza. Nahitaji maji ya kunywa kamanda, alizungumza pale Bwana Matayo kwa tabu vile vile. Yule mwanajeshi alicheka kidogo na kisha kuzungumza. Ni kutoka lini wafu wanakunywa maji? Wewe ni mfu mtarajiwa tu, hauna sababu ya kuomba maji ya kunywa bwana, alizungumza vile huyu mwanajeshi kwa sauti ya kejeli. Na zilipita dakika kadhaa, mlango ulifunguliwa. Waliingia wanajeshi zaidi ya 10 wakaketi katika viti ambavyo walikuwa wameandaliwa. Matayo alivuliwa mfuko kichwani na kisha alishangaa kweli kweli kukuta chumba kilikuwa kimejazwa kwa wanajeshi ambao hawa walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na vyeo vikubwa. Miongoni mwao alikuwepo pia yule afisa ambaye alikuwa na macho mekundu, ambaye pale asubuhi ndio alikuwa anaongoza zoezi la kumtesa. Pembeni ya meza alikaa mwanajeshi mmoja mweusi ambaye huyu alikuwa na sura ya kikatili na huku alikuwa ameyafunika macho yake kwa miwani meusi. Mabega yake alikuwa amechafuka vyeo tu. Alikuwa anavuta sigara yake taratibu, na miongoni mwa wale maafisa Matayo alimtambua pia afisa ambaye alikuwepo bandarini wakati walipokuwa wanakamatwa. Macho mekundu alimsogelea Bwana Matayo. Matayo Mulumbi, aliita vile huyo mwanajeshi mwenye macho mekundu, na huku sura yake ilikuwa inaonyesha tabasamu la kebehi. Matayo alikuwa anataka kuzungumza kitu, lakini sauti ilikuwa inakwama. Unataka kuzungumza kitu gani Bwana Matayo? Aliuliza vile huyo mwanajeshi macho mekundu. Nilikuwa naomba maji, alitamka vile Bwana Matayo kwa sauti ya chini kabisa. Macho mekundu alitoa maelekezo maji yaletwe. Ililetwa chupa moja, Matayo akanyweshwa maji yale. Bwana Matayo Mulumbi, nataka nikufahamishe kwamba tumepata ugeni mkubwa sana leo. Tumetembelewa na mkuu wa majeshi Jenerali Lazarus Misinze, yule pale aliyevaa miwani. Jenerali Lazarus alitikisa kichwa mara baada ya utambulisho huo. Ameongozana pia na maafisa kutoka kamandi mbalimbali za jeshi.
Jenerali amekuja hapa kutaka kuzungumza na wewe maneno machache, alafu atatoa maelekezo mara baada ya hapo. Alizungumza pale huyo Macho Mekundu, na huku alikuwa anamgeukia mkuu wake akatoa heshima ya kijeshi. Karibu sana mkuu. Jenerali Lazarus alisimama na kisha alitupa chini sigara ambayo alikuwa anavuta, akaikanyaga kwa mguu wake, alafu akamsogelea Bwana Matayo. Habari yako Bwana Matayo Mulumbi? Alizungumza pale huyo mwanajeshi, na huku alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza. Mimi sio Matayo Mulumbi. Mimi majina yangu yanaitwa Gregory Mwasamaki. Kwani hamjasoma hati yangu ya kusafiria imeandikwa jina gani? Aliuliza pale Bwana Matayo. Ni kweli kabisa tumeisoma Bwana Matayo, na imeandikwa Gregory Mwasamaki, lakini hilo silo jina lako. Tumefanya uchunguzi wetu wa kina kabisa, tumegundua kwamba jina lako halisi unaitwa Matayo Mulumbi, na ulitumia makusudi kabisa jina la Gregory Mwasamaki kusudi uweze kutoka Tanzania mara baada ya kuzuiliwa kutoka nchini humo. Basi aliyowapatia hizo taarifa amewadanganya. Mimi simjui kabisa huyo Matayo Mulumbi ambaye nyinyi mnamsema. Mimi naitwa Gregory Mwasamaki. Matayo alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama Jenerali Lazarus bila uoga wowote ule. Hauna haja yoyote ya kuendelea kuwa mkaidi Matayo, wakati kila kitu kiko bayana kabisa na kinafahamika. Labda nikufahamishe tu kwamba tumezungumza na kiongozi wa timu ambayo walidai kwamba waliwaalika mji hapa kwa ajili ya michezo ya kirafiki, na amekiri kabisa kwamba alipewa maelekezo ya kufanya hivyo na mtoto wa rais ambaye alikuwa madarakani. Muda wowote kutokea sasa huyo mtoto wa rais atakamatwa na ataletwa hapa kusudi apate adhabu ambayo anastahili kwa kosa la kupanga mipango ya kukuingiza wewe hapa nchini. Alikuwa anazungumza pale huyu bwana jeshi. Matayo alihisi mapigo ya moyo wake alikuwa anabadilika mara baada ya kupewa taarifa za kwamba eti Zefa alikuwa mbioni kukamatwa. Matayo, ni wazi kabisa kwamba umewaweka watu wengi katika hatari. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Jenerali Lazarus. Mimi usiniite Matayo tafadhali. Mimi ni Gregory Mwasamaki. Alikuwa anazungumza pale tu Matayo bila kuwa na uoga wote ule. Maafisa waliokuwa ndani ya kile chumba walianza kunong'ona. Si mimi sijawahi kabisa kukutana na mtu jeuri kama wewe. Yaani hata sasa hivi ambapo kifo kiko mkononi mwako bado unaendelea tu kuwa mkaidi. Alifoka vile Jenerali Lazarus na kisha akavua miwani. Sura yake ilikuwa inatisha kweli kweli. Alikuwa na jicho moja tu la kulia. Hakuwa na jicho la kushoto jamaa huyo. Sasa Bwana Matayo, mimi nakupatia nafasi ya mwisho kabisa. Tunakupatia nafasi ya mwisho kabisa kwa kuwaonea huruma wale vijana waliowaleta huko bila wao kujua kama wanaletwa katika hatari. Ni mtu mwenye roho mbaya sana wewe. Wale ni vijana wadogo kabisa, bado wana ndoto nyingi za maisha yao. Lakini wala wewe hukulijali hilo ukawaleta mdomoni mwa mamba. Tunakupatia nafasi ya mwisho kabisa uweze kuwaokoa. Nakumbuka pia kwamba hatima ya viongozi wa timu iliyowataka mje kucheza nayo hapa Santo Gomeo pamoja na mtoto wa rais, ambao wote hawa adhabu yao ni kuuawa, iko pia mikononi mwako wewe Matayo. Kwa hivyo tunakupatia nafasi moja tu ya kuwaokoa kama utapenda kufanya hivyo. Tunataka utueleze ukweli ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa Santo Gomeo. Na kama ukiamua kutueleza ukweli, basi sisi tutakusamehe na utaondoka wewe pamoja na wote mliokuja hapa kurejea kwenu. Inawezekana hukuja huko kwa ridhaa yako mwenyewe, bali umetumwa tu na viongozi wako. Kwa hivyo tueleze ukweli, sisi tutakusamehe. Na kuahidi mimi mkuu wa majeshi kabisa kwamba tutakusamehe na utarejea nyumbani salama kabisa wewe na wenzako wote. Alikuwa anazungumza vile Jenerali Lazarus. Mimi nimeshawaambia ukweli kabisa na narudia tena kwamba mimi ni Gregory Mwasamaki na mimi sio Matayo Mulumbi kama ambavyo mnanilazimisha nikubali. Mimi na vijana wangu tumekuja hapa kwa ziara ya kimichezo tu basi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Jenerali Lazarus pamoja na Macho Mekundu walizungumza kwa lugha yao. Alafu Macho Mekundu aliwapatia maelekezo wanajeshi wanne watoke mle chumbani. Mara baada ya muda mfupi walirejea wakiwavuta watu watatu ambao walikuwa wamefunikwa mifuko vichwani. Wote walikuwa wamechafukwa kwa damu kweli kweli. Hali zao ni wazi kabisa kwamba zilikuwa ni mbaya. Walijaribu kumpigisha magoti mmoja wao na akashindwa kabisa hata kupiga magoti, akaanguka chini.
Macho Mekundu alitoa maelekezo kwa wanajeshi akitumia lugha yao, na mmoja kati ya wale jamaa walioletwa mle ndani akavuliwa mfuko kichwani. Yule pale ndio kiongozi wa timu ya mpira ambayo unadai kwamba wewe mmekuja kucheza nayo michezo ya kirafiki. Amekiri kila kitu kwamba alipewa maagizo na viongozi wake na yeye akati. Mtu kama huyu ni wazi kabisa kwamba hana hatia yoyote ile. Ameingizwa katika jambo hili na viongozi wake tu ambao unashirikiana nao. Lakini na yeye adhabu yake ni kuuawa kwa kosa lako wewe ambalo bado unaendelea kulifanya Bwana Matayo. Mtu huyu ako na familia ambayo inamtegemea. Mtu huyu ako na mke pamoja na watoto watatu, mmoja akiwa ni miezi 3 tu toka amezaliwa. Je, uko tayari mtu huyu auawe kwa sababu yako Matayo? Muokoe huyu mtu pamoja na wengine wote kwa kusema ukweli, wewe ni nani na umekuja hapa Santo Gomeo kwa ajili ya kufanya kazi gani? Mimi nimekwisha waambia jamani kwamba majina yangu naitwa Gregory Mwasamaki na nimekuja hapa kwa ziara ya kimichezo tu. Matayo alikuwa anaendelea tu kusimamia msimamo wake vile vile. Jenerali Lazarus alichoma bastora ambayo ilikuwa kiunoni mwake pale pale. Walipaswa kuwa wanajeshi kwa sababu ya roho yako mbaya ya kikatili sana waliokuwa nayo. Sasa hawa watu wote umewaingiza katika matatizo na huoni huruma kabisa, kana kwamba wanakwenda kuangamia kwa sababu yako, huoni kabisa hilo. Sasa nitakuuliza swali kwa mara ya mwisho kabisa Matayo. Ni kitu gani kimekuleta Santo Gomeo? Na mimi pia najibu kwa mara ya mwisho kabisa kwamba nimekuja kwa ziara ya kimichezo. Alizungumza pale Matayo na mara ukasikika mlio wa risasi. Yule kiongozi wa timu alikuwa amepigwa risasi ya kichwa pale pale. Matayo aligeuza shingo na kisha akamtazama yule jamaa ambaye alikuwa amelala sakafuni, alafu akamtazama Jenerali Lazarus kwa hasira kweli kweli. Sikiliza Bwana Matayo Malumbi, umepewa nafasi moja ya kuwa kwa wenzako wote, lakini umeshindwa kabisa kuitumia. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi hakuna msamaha tena utakaotolewa. Yoyote aliyeshiriki katika jambo hili la wewe kuja huko Santo Gomeo, adhabu yake itakuwa ni kama hii tu, adhabu ya kifo. Alizungumza pale Bwana Lazarus kwa ukali kweli kweli. Alionekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye hakuwa anapenda kabisa masiara hata kidogo. Alitoa maelekezo akiwa anatumia lugha yao, halafu wale watu wawili wakatolewa mifuko kichwani. Nyuso zao zilikuwa na majeraha kweli kweli na damu ilikuwa imeganda kwenye sura zao. Lazarus aliwasogelea watu wale. Hawa wawili pia waliobaki hapo wanakabiliwa pia na adhabu ya kifo. Na huyu hapa, alizungumza vile Lazarus na kisha kuweka mguu wa kulia katika paji la uso la mmoja kati ya wale watu waliokuwa wamelala chini. Ndio alikuwa ni rais wetu. Matayo alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia kwamba yule mmoja wapo ndio alikuwa ni rais wa nchi hii ya Santo Gomeo, lakini hakuwa anataka kuonyesha mshtuko wake mbele ya wale jamaa. Huyu ni msaliti mkubwa sana katika taifa hili. Amefanya mambo mengi sana mabaya. Ameua watu wengi sana huyu. Ameligawa hili taifa vile ambavyo alikuwa anataka, kama vile anagawa mkate ambao upo kwenye sahani. Huyo ndiye aliyebadilika mpango wa wewe kuingia hapa nchini, na hilo litamgharimu uhai wake, anasema. Alikuwa anazungumza vile tu huyo mwanajeshi, na kisha alinyamaza kwa sekunde chache na kisha akaendelea kuzungumza. Na huyu mwingine hapo nayemuona hapa anaitwa Profesa Jemanus Jackson. Na tunajua kabisa kwamba mpango wako wa kuja huko Santo Gomeo wala sio ziara ya kimichezo, bali ulikuwa umekuja kumfuata huyu mtu hapa mara baada ya kupata tetesi kwamba alikuwa amekimbilia huko Santo Gomeo. Na ni kweli kabisa alikimbilia huku, wala kukosea. Lakini aliyemruhusu mtu huyu hatari kuingia na kujificha nchini kwetu ni huyu hapa rais. Imekuwa ni bahati umefanikiwa kukutana na mtu ambaye umetumwa kwa gharama kubwa sana aweze kumfuata, si ndio? Sasa tutawapeleka wote mahali ambako mtazungumza mambo yenu yote, na utamweleza kwa kirefu ni kwa nini ulikuwa unamtafuta yeye, na atakueleza yake pia. Mtazungumza mengi na kwa kirefu mpaka pale midomo yenu itakapochoka. Jenerali Lazarus alitoa maelekezo kwa kutumia lugha yao. Matayo pamoja na Rais Profesa Jemanus pia pamoja na ule mwili wa yule mtu ambaye alikuwa ameuawa kwa risasi pale, wote walitolewa nje wakarushwa ndani ya gari ambalo liliondoka kwa kasi kweli kweli maeneo yale. Mara baada ya dakika 5 gari hilo likasimama katika jengo jingine kabisa ambalo hilo lilikuwa limejengwa kwa mawe. Jengo lilikuwa limezungukwa na majani mengi marefu, Lilikuwa linaonekana kama vile lilikuwa ni jengo la kale ambalo lilikuwa limetelekezwa kwa miaka mingi. Matayo Mulumbi, Raisi pamoja na Profesa Germanus walishushwa kwenye gari na kisha kuingizwa ndani ya jengo lile pamoja na ule mwili wa mtu ambaye alikuwa ameuliwa. Eneo hilo kulikuwa na harufu kali kwelikweli za uozo. Walivuka milango mitatu mikubwa na kila ambavyo alikuwa anazidi kwenda ndivyo pia harufu kali ilikuwa inazidi kuongezeka. Wote walilazwa chini ya mlango mmoja mkubwa. Mara baada ya dakika chache, kundi la maafisa wa jeshi wakiongozwa na mkuu wa majeshi waliwasili na kisha kuingia ndani ya jengo hilo. Jenerali Lazarus alielekeza mlango ufunguliwe na taa ikawashwa pia. Akina Matayo akaingizwa ndani ya kile chumba. Harufu iliyokuwemo ndani ya kile chumba haikuwa inavumilika kabisa. Kilikuwa ni chumba kipana ambacho kilikuwa na shimo katikati ambalo hili lilikuwa na urefu wa mita 10 kwenda chini. Kuzunguka shimo hilo kuliwekwa kingo za chuma kuzuia mtu ambaye alikuwa anachungulia kutoangukia ndani ya lile shimo. Ndani ya shimo hilo kulikuwa na mifupa ya binadamu pamoja na miili ambayo ilikuwa imeanza kuoza tayari. Sasa Bwana Matayo Mulumbi, safari yako kutoka Tanzania kuja hapa inaishia hapa leo. Shimo hili unaloliona hapa lina urefu wa mita 10, lakini kwa sasa liko na mita 7 tu. Hizo mita 3 zote zilizosalia ni miili ya watu na mingi ni miili iliyotupwa humu wakati wa utawala wa huyu rais hapa. Alikuwa anafanya hivyo bila kujua kwamba siku moja naye atazikwa kwenye kaburi hili ile ambalo alikuwa anapenda kuwatupa wenzake. Na ukitupwa ndani ya hili shimo na mlango ukafungwa, hakuna tena ambaye anaweza kuja kukuokoa mpaka unabaki mifupa kama unavyoona wenzako hapo walivyo. Utakufa kwa mateso makali ya njaa pamoja na kiu. Kwa hivyo mimi nakupatia nafasi ya mwisho kabisa kabla ya kukuingiza kwenye kaburi lako, nafasi ya kusema ukweli ili kusudi nikusamehe. Na ukishindwa kuitumia nafasi kama hii ya mwisho, basi huo ndio utakuwa ni mwisho wako Bwana Matayo. Hakuna ambaye atakuokoa humo ndani. Hata Mungu mwenyewe hawezi kabisa kukutoa ndani ya shimo hili hata mara moja. Alikuwa anazungumza pale tu Bwana Lazarus. Matayo alimtazama na hakusema kitu. Inaonekana pia wewe hauna mpango kabisa kuendelea kuishi. Sasa tutakutana siku moja huko ambako wanakwenda wafu. Alizungumza pale Bwana Lazarus, na huko alikuwa anatoa maelekezo. Mwili wa yule mtu ambaye alikuwa ameuawa ukawa ndio wa kwanza kabisa kutupwa ndani ya shimo, alafu akafuata Profesa Germanus Jackson. Alifuatia rais wa Santo Gomeo ambaye huyu alikuwa ameondolewa madarakani, naye alitupa kwenye shimo hilo. Na wakati hayo yote akiwa anaendelea kufanyika, mwanajeshi mmoja alikuwa anarekodi matukio yote kwa kamera. Sasa ni zamu yako Bwana Matayo Mulumbi, na usingefika mpaka hapa kama ungekubali kueleza ukweli tu. Alizungumza pale Bwana Jenerali Lazarus na kisha kuelekeza Matayo atupiwa ndani ya shimo vile vile. Matayo alisukuma ndani ya shimo na kisha aliangukia ndani. Aliangukia juu ya mwili ambao walikuwa wameharibika vibaya kweli kweli na kutoa harufu kali. Funza walikuwa wameanza kumtapaka katika mwili wake Matayo. Mara baada ya dakika chache taa ikazimwa na lango likafungwa. Ukimya ukatawala na giza lilikuwa linene kweli kweli kiasi kwamba haikuwa ni rahisi kabisa kumwona mtu yoyote aliyopo karibu. Hewa pia ilikuwa ni nzito kweli kweli ndani ya shimo hilo. Matayo alijiinua mahali pale ambapo alikuwa ameangukia. Alipapasa pembeni mpaka alipoipata sehemu ambayo ilikuwa na mfupa na kisha aliketi. Alisikia kilio cha kwikwi. Mtu mmoja alikuwa analia ndani ya shimo hilo. Profesa Germanus. Matayo alikuwa anaitwa vile, lakini alikuwa kimya. Profesa Germanus. Matayo akarudia tena kuita vile. Wewe ni nani? Iliuliza vile sauti nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa katika maumivu makali kweli kweli. Vipi, uko wapi? Tafadhali sana, nilikuwa naomba upige kitu chochote nisikie sauti kusudi nikufuate mahali ulipo. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu mikono yangu haina nguvu kabisa. Alizungumza vile kwa taabu kweli kweli huyu mtu ambaye Matayo alikuwa anaamini kwamba ndio Profesa Germanus Jackson mwenyewe. Matayo alitambua uelekeo ambako alikuwepo huyu mtu mara baada ya kutoa ile sauti. Akajivuta juu ya mifupa pamoja na miili ya watu kumfuata. Profesa Germanus. Aliita tena vile Bwana Matayo Mulumbi, lakini hakujibiwa kitu. Profesa Germanus, niko hapa, alizungumza vile mtu yule.
Hakuwa mbali na pale ambapo alipokuwepo Bwana Matayo. Matayo alikuwa anaendelea tu kupapasa na huku alikuwa anaita, na hatimaye alifanikiwa kumpata Profesa Jeminus Jackson. Asante sana Mungu, hatimaye nimefanikiwa kukupata, alizungumza pale Bwana Matayo, na huku alikuwa anashusha pumzi. Alikuwa anahisi kupata nguvu mpya kabisa mara baada ya kushika mkono wa Profesa Jeminus. Wewe kwa nini nani? Aliuliza vile swali Profesa Jeminus, na huku alikuwa anaonekana kuwa katika maumivu makali kweli kweli. Tafadhali, kama wewe ndio Profesa Jeminus Jackson? Matayo aliuliza vile swali. Ndio, ni mimi. Kwani wewe ni nani? Mimi naitwa Matayo Mulumbi kutokea Tanzania. Unatokea Tanzania? Aliuliza vile Profesa Jeminus Jackson, na huku sauti yake ilikuwa inaonekana kuanza kuimarika kidogo. Ndio, mimi natokea Tanzania, na mimi ndiye ambaye nilitumwa na rais kufuata nyaraka nyeti ambazo ulizoahidi kumtumia rais. Oh Mungu wangu, yani kumbe wewe ndio yule ambaye alikuja Afrika Kusini? Ndio, ni mimi hapa Profesa. Sasa ni kitu gani ambacho umekifuata huko Santo Gomeo mpaka umeishia ndani ya shimo kama hili la hatari? Safari yangu yote kuja huko Profesa, nilikuwa nakufuata wewe tu. Na ulijua vipi kwamba mimi niko huko Santo Gomeo? Aliuliza vile Profesa Jeminus Jackson, na Matayo hakupoteza muda, alianza kumweleza Profesa Jeminus mkasa mzima ulioanzia pale alipozifuata nyaraka nyeti kule Afrika Kusini. Alimweleza kila kitu ambacho kilitokea mpaka alipofahamu kwamba Profesa Jeminus alikuwa Santo Gomeo, na walikuwa wanazungumza muda wote, lakini walikuwa hawaonani kabisa kutokana na giza nene huko ndani ya shimo. Mara baada ya maelezo marefu ya Bwana Matayo Mulumbi, Profesa Jeminus alisikika akiwa analia kwa kwikwi kweli kweli. Nyamaza kulia Profesa Jeminus, alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Kusema ukweli, nahisi uchungu mkubwa sana kwa namna ambavyo umefanya juhudi kunitafuta alafu tunakutana katika mazingira mabaya kama haya. Tulikuwa tunapaswa kuonana kabla hatujatupwa ndani ya shimo hili. Hata hivyo, nakupongeza sana kijana kwa ujasiri mkubwa mpaka umefanikiwa kukutana na mimi hapa. Malengo yangu yalikuwa ya kufika nyumbani Tanzania, lakini sikuweza kufanya hivyo, na nisingeweza kabisa kufika kabla ya kuuawa. Na ndio maana niliahirisha safari yangu ya kuja Tanzania nikakimbilia kwanza huko Santo Gomeo. Nimejitahidi sana kukimbia, lakini mbio zangu zimeisha ukingoni, na mwisho wangu umekuwa ndio humo katika shimo la kifo. Usikate tamaa Profesa Jeminus, tafadhali sana. Nimekata tamaa Matayo. Hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kutoka ndani ya shimo hili refu, hakuna kabisa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutuokoa mahali hapa. Na kilichobaki hapa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu yote na tupokee vizuri huko ambako tunaelekea. Lakini kufikiria namna ya kutoka humo ndani ya shimo la kujidanganya tu Matayo. Alikuwa anazungumza pale Profesa Jeminus Jackson, na alikuwa anaonekana kuanza kupata taabu kweli kweli kuvuta hata pumzi yake. Nimeteseka mno Matayo. Namwomba sana Mungu wangu kifo changu kije haraka nikapumzike tu, aliongeza kuzungumza pale bwana Profesa Jeminus. Profesa Jeminus yuko sahihi kabisa, kwa sababu naona kabisa hakuna namna ya kutoka kwenye shimo hili refu la kifo. Naona kabisa mwisho wetu umefika. Pamoja na hatua hii ambayo tumefikia, lakini sipaswi kabisa kukata tamaa. Mpaka pale nitakapovuta pumzi yangu ya mwisho ndio naweza kukata tamaa. Bado naamini kabisa kwamba tumaini lipo. Sifahamu ni kwa nini nimekuwa na imani ya namna kama hii, lakini bado naamini kwamba tumaini lipo. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo Mulumbi mpaka alipokuja kutolewa kwenye mawazo mara baada ya kusikia sauti ya Profesa Jeminus. Rais pia anajua kama umekuja huko kwa ajili ya kunitafuta mimi? Profesa Jeminus aliuliza vile swali. Hapana Profesa, rais hajanituma na wala hajui chochote kama mimi nimekuja kukutafuta wewe. Hii ilikuwa ni misheni binafsi tu ambayo nilikuwa nashirikiana na watu wangu tu wa karibu basi. Umekuwa na kijana jasiri sana Matayo, Lakini nasikitika sana kuona kwamba ujasiri wote ambao uko nao unakuja kupotelea tu ndani ya shimo hili kama ambavyo unaona. Lakini Profesa Jeminus, tumetupa ndani ya shimo hili kusudi tufe. Hatutapewa chakula wala maji na tutakufa kwa njaa na kiu. Kwa naomba kabla nguvu ambazo tulizo nazo hazijakuishia unieleze mkasa wako wote tafadhali sana. Alizungumza vile Bwana Matayo Murumbi. Zilipita sekunde chache za ukimya, alafu Profesa Jeminus alizungumza. Matayo, nashindwa hata kupumua vizuri kusema kweli. Jitahidi Profesa Jeminus please. Kuna mambo muhimu sana ambayo yanahitaji kuyafahamu kutokea kwako, tafadhali sana Profesa. Hata kama nitakueleza haitakuwa na msaada wowote kwako Bwana Matayo, kwa sababu wote tunakufa hapa. Na taarifa nilizo nazo hazitakusaidia kabisa wewe. Hazitaisaidia nchi yako wala dunia yote kwa ujumla. Nitakachokueleza kitatoka kwangu kuja kwako, lakini bado kitazikwa ndani ya shimo hili pia. Na kuomba tafadhali Matayo, nguvu kidogo ambazo nilizo nazo nizitumie kwa ajili ya kutubu dhambi zangu tunakomomba Mungu aweze kunipokea salama. Nimepigwa sana kwa muda mrefu na hisia nguvu zangu zinakuisha taratibu. Na kushauri pia na usipoteze muda wako tu na mambo ambayo hayawezi kabisa kukusaidia. Tumia masaa yako machache yaliyobaki kumwomba Mungu angali bado una nguvu kidogo. Alikuwa anazungumza vile Profesa Jeminus Jackson. Profesa Jeminus, mimi namshukuru sana Mungu kwa kuwa amenikutanisha na wewe, japo ni katika nyakati za mwisho na za uhai wetu. Haikuwa ni rahisi kabisa kufika hapa, na lengo kubwa la kupita haikuwa ni kazi rahisi kabisa kufika hapa, na lengo kubwa la kupita njia ndefu na ya hatari ni kuzungumza na wewe tu Profesa. Ulimwambia rais kwamba unazo taarifa nyeti kuhusiana na mipango ya mataifa makubwa dhidi ya Tanzania, na vile vile ninazo taarifa kwamba ulishiriki katika timu maalum ambayo iliundwa na Shirika la Afya Duniani ili kufanya uchunguzi wa ugonjwa wa COVID-19. Mambo haya yote mawili Profesa, ndio unahitaji sana kuyajua kutokea kwako kiundani. Matayo, niko na mambo muhimu sana ya kukueleza, na ndio maana machozi yananitoka muda wote tukakukutana na wewe katika hatua kama hii, kwa sababu hayo mambo muhimu yote ya kukueleza hayatakuwa na msaada wote kwako wala kwa Tanzania na dunia, kwa sababu sote tunaishia katika shimo hili. Matayo, nieleze tu Profesa, tafadhali sana. Hata kama hayo mambo yote yatabaki humo ndani ya shimo hili, lakini nitakufa nafsi yangu ikiwa na amani kabisa kwamba kile ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu kwa juhudi kubwa nimekipata. Profesa Jeminus Jackson alikuwa mfululizo kwa muda kidogo, alafu alianza kuzungumza. Mimi ni Mtanzania Matayo, lakini mara baada ya kupata elimu niliukana kabisa Utanzania wangu, nikatafuta uraia wa nchi nyingine kabisa, na kwa sasa mimi ni raia wa China. Kuna wakati wanawaza kwamba inawezekana nilifanya makosa makubwa sana kuikana Tanzania, taifa ambalo nilizaliwa likanilea na kunisomesha pia. Huwa najuta, na inawezekana pia ni chanzo cha haya ambayo yamenikuta leo. Lakini Profesa Jeminus, mtu kuwa raia wa nchi nyingine sio dhambi na wala sicho ambacho kilichokufikisha hapa. Matayo alikuwa anajaribu kumpatia moyo Profesa Jeminus, na Profesa Jeminus aliendelea tu kuzungumza. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya biolojia, na kwa sehemu kubwa nimefanya kazi yangu nchini China, na siri moja nilionayo ni kwamba nimekuwa jasusi wa Marekani nchini China. Ninafanya kazi CIA katika kitengo maalum cha siri ambacho kinaitwa Pentagon. Kazi yangu kubwa ni kuichunguza China kama inatengeneza silaha za kibiolojia ama namna gani. Mahusiano ya China na Marekani sio mazuri sana, na hiyo imesababishwa na mvutano uliopo baina ya nchi hizi mbili katika masuala kadhaa, hasa hasa kuhusu uchumi, na hivyo kuipelekea Marekani kuanza kuichunguza China kama ina mpango wa kuandaa shambulio lolote la kibiolojia. Na nchi hii ya China inaendelea tu na tafiti nyingi ambazo zinahusiana na virusi mbalimbali pamoja na namna ya kukabiliana navyo. Na katika tafiti nyingi nilishirikishwa, lakini sikugundua chochote kuhusu silaha za kibiolojia wala mipango yoyote ya kuzitengeneza kama ambavyo nilituma kuchunguza.
Kuibuka kwa ugonjwa wa COVID-19 ambao ulianzia nchini China na baadaye kusambaa duniani kote kulizua sintofahamu kubwa sana baina ya mataifa haya yote mawili makubwa. Mimi nikatumwa kwa mara nyingine tena kwenda kuchunguza kama China walitengeneza kirusi kile na kukisambaza kwa makusudi kabisa. Lakini hakuna ushahidi wowote ambao ulikuwa unaonyesha kwamba China ilitengeneza kirusi kile kwa ajili ya kupambana na hasimu wao Marekani. Wakati dunia ikikabiliana na kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19, Shirika la Afya Duniani WHO liliunda timu yao maalum kwa ajili ya kufanya uchunguzi kuhusu ugonjwa na hatimaye baadaye kutafuta chanjo moja itakayoweza kukabiliana na aina zote za virusi vya korona. Profesa Jebunusi alinyamaza na kuvuta pumzi ndefu, alafu akakohoa mfululizo na kuendelea kuzungumza. Ni kweli kabisa timu hiyo ilifanya kazi yake vizuri kabisa na tukafanikiwa kuipata chanjo ambayo ilipewa jina la Amazon. Na chanjo hiyo ilipewa jina hilo kwa sababu kwa kiasi kikubwa miti iliyofanyiwa utafiti na hatimaye ikapatikana chanjo hiyo ilikuwa imepatikana kwenye huo msitu wa Amazon huko Amerika ya Kusini. Na mara baada ya kuipata hiyo chanjo yenye uwezo wa kukabiliana na aina zote za virusi vya korona, ndipo sasa kizaazaa kilipoanza. Nilipewa maelekezo ya kuiba hiyo chanjo kwa wenzangu wote ambao tulikuwa tunafanya nao utafiti pamoja. Ikabidi niulize sababu ya kutakiwa kuiba hiyo chanjo ni ipi, ambayo ni wazi kabisa kwamba ingekuwa ni mkombozi wa dunia. Lakini nikaambiwa tu kwamba ni maelekezo kutoka kwa wakuu wa dunia. Wakuu wa dunia? Matayo aliuliza vile swali. Sauti yake ilikuwa inaonyesha mshangao wa wazi kabisa. Ndiyo Matayo, ni wakuu wa dunia. Ni akina nani sasa wakuu wa dunia? Ni Marekani au? Matayo alikuwa anauliza vile swali. Hapana Matayo, sio Marekani. Lakini hapo mimi nakuwa kama sijakuelewa Profesa Jemnus. Wakuu wa dunia kivipi sasa? Dunia hii ambayo tunaishi Bwana Matayo imeshikwa na watu watano tu. Wanaiongoza na wanajulikana kama Pentagon. Neno hilo ni kifupisho cha majina yao. Watu hawa watano ndio ambao wanaamua nini kifanyike kwa sasa duniani na nini kisifanyike, ama kitu gani kifanyike lini. Wanaamua pia teknolojia gani itawale dunia kwa wakati gani. Ni wao pia wanaamua uchumi wa dunia uwe vipi. Ni wao wanaamua pia idadi ya watu duniani iwe vipi. Na kwa ufupi ni kwamba wanafanya maamuzi yote ya dunia. Ni watu wenye nguvu mno hawa Matayo. Sasa bila shaka utakuwa unajiuliza maswali kwamba ni kwa nini walikuwa wanahitaji hiyo chanjo ambayo sisi tulikuwa tumefanikiwa kuipata, na ni kwa nini wanalitumia shirika la CIA la Marekani. Nilikwambia kwamba ninafanya kazi katika kitengo maalum cha siri ndani ya CIA ambacho kinaitwa Pentagon. Hiki ni kitengo maalum ambacho kinafanya kazi zake kwa jina na rasilimali za CIA, lakini hizo kazi zote hazihusiani kabisa na Marekani wala CIA, bali zinahusiana tu na Pentagon wenyewe. Na kwa ufupi sana ni kwamba Pentagon wana kitengo chao ndani ya CIA na katika mashirika mengine makubwa tu ya ujasusi duniani. Wanayetumia mashirika hayo makubwa ya ujasusi yenye mitambo sehemu mbalimbali duniani ili kusudi kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo wao wanazihitaji na hata kutekeleza mipango yao ambayo wanaipanga katika sehemu mbalimbali duniani. Pentagon hawataki kabisa kujulikana, na ndio maana kazi zao nyingi zinafanywa na mashirika yao makubwa ya ujasusi duniani. Na wakati mwingine nchi inaweza ikatumika kufanikisha mipango ya Pentagon na wao hawataki kabisa kujulikana. Kwa mfano mimi hapa nafanya kazi CIA, lakini ni katika kitengo cha siri cha Pentagon ambacho kazi zake hazihusiani kabisa na Marekani wala CIA. Lakini endapo nitakamatwa itajulikana kwamba mimi nafanya kazi kwa niaba ya CIA na Marekani. Haitajulikana kwamba mimi nafanya kazi kwa niaba ya Pentagon. Hivyo ndivyo hao watu wanavyofanya kazi zao. Wanafanya kazi kwa siri mno kwa kuwatumia watu wengine. Alikuwa anazungumza vile Profesa Jemnusi alikuwa na kisha kuendelea kuzungumza. Matayo, nafikiri nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kufa mimi, kwa sababu hali ya humu ndani ni mbaya sana. Nashindwa kabisa hata kuendelea kupumua.
Usiwaze kabisa kuhusu kufa Profesa, please. Usikate tamaa mpaka dakika ile ya mwisho kabisa Profesa, tafadhali sana. Naomba uendelee kunieleza kilichotokea mara baada ya kutakiwa kuiba chanjo hiyo ya Amazon kama ambavyo umenieleza. Nilielekezwa kuiteka ndege na kisha kuua wenzangu wote nane ambao tulikuwa ndio wataalamu katika kuipata hiyo chanjo. Na kisha nitawasiliana na wenzangu watanielekeza namna ya kufanya ili kusudi niipeleke ndege mahali ambapo watanielekeza, ambapo ningeshuka kwa mwavuli na kuiacha ndege ianguke na kulipuka. Na ni kweli kabisa nilifanya kama ambavyo nilielekezwa Matayo. Ndani ya ndege tuliyokuwemo tunasafiri nikaua wenzangu wote, lakini sikuwasiliana na wenzangu wa Pentagon kama ambavyo alikuwa amesema mara baada ya kuwaua kwenye ndege, niwasiliane nao wa Pentagon na kisha nishuke kwenye mwavuli na kuacha ndege inaanguka na kisha kuripuka. Mimi sikuwasiliana nao. Nilishuka tu kwa mwavuli sehemu nyingine kabisa na mahali ambapo alikuwa amenielekeza wao. Nilifanya hivyo kwa sababu sikuwa nataka chanjo hiyo itue katika mikono ya wakuu hao wa dunia, kwa sababu ingekuwa ni hatari. Nilikuwa nataka mimi nilete hiyo chanjo Afrika na hususan Tanzania. Hapa ndipo wakuu wa dunia wakatumia CIA walipoanza kunisaka kwa udi na uvumba. Alikuwa anazungumza pale tu Profesa James Jackson alijamaza na kisha kuvuta pumzi. Ni namna gani sasa waliweza kufika Afrika Kusini mara baada ya kutua na mwavuli huko Amazon kama ambavyo umesema? Kuna mtu mmoja anaitwa Antonio Picapo. Nilisoma naye katika chuo kikuu cha Marekani. Ni rafiki yangu mkubwa sana yule. Na kwa sasa Antonio Picapo anaongoza mtandao mkubwa sana wa dawa za kulevya. Na mdogo wake Antonio alishawahi kukamatwa akijaribu kuingiza dawa za kulevya nchini China. Antonio akaomba nimsaidie. Nilifanya kile ambacho kiliwezekana na mdogo wake akawa huru kweli. Ni mtu wangu wa karibu sana huyo. Kwa hivyo yeye nikawasiliana naye, nikamjulisha kuhusu mpango wangu, akakubali kunisaidia. Mara baada ya kuruka kwenye ndege na parachuti, niliwasiliana na Antonio. Wakanifuata yeye pamoja na vijana wake, wakanichukua mpaka katika kambi yao ndani ya msitu wa Amazoni. Ni yeye ndiye ambaye alinisaidia kuweza kuingia Afrika Kusini kwa sababu mtandao wake uko sehemu mbalimbali duniani kote. Niliingia nchini Afrika Kusini kutumia hati ya kusafiria ya Peru. Nchini Afrika Kusini nilifikia katika ubalozi wa China. Ninaye rafiki yangu mkubwa tu ambaye anafanya kazi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini, anaitwa Jacob de Milani. Yeye niliwasiliana naye, nikamjulisha kwamba nilikuwa nimeshaingia tayari Johannesburg. Alikuja pale katika ubalozi wa China na kisha tulionana. Na kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namwamini sana, nilimweleza mkasa wote na kisha nikamwomba nisaidie niweze kufika Tanzania, na akaahidi kwamba atanisaidia na akaomba nimpatie siku kadhaa tu za kufanya mpango wa mimi kusafiri kuelekea Tanzania. Baadaye akaniambia kwamba niendelee kujificha kwanza katika ubalozi wa China kwa sababu hali ya kiusalama haikuwa ni nzuri sana kwa wakati huo. Wakati mimi nikiwa nasubiria tu Bwana Jacob apate upenyo wa kunitoa pale Afrika Kusini kunipeleka Tanzania, nilianza kuhisi kwamba ningeweza kujulikana kabla lengo langu halijatimia. Ndipo sasa nikatafuta namba ya rais wa Tanzania, nikawasiliana naye nikijitambulisha na kumweleza kwamba ninazo nyaraka nyeti za mipango mbalimbali ya mataifa makubwa dhidi ya Tanzania. Nikamtaka mtume mtu ambaye anamwamini kuja Afrika Kusini kuchukua hizo nyaraka. Ndipo ulipotumwa wewe kuja Afrika Kusini. Ulikuja Afrika Kusini Matayo, hatukuonana ana kwa ana, lakini mchezo mzima mpaka ukazipata zile nyaraka ulipangwa na Jacob. Lakini kuna kitu ambacho niligundua wakati tukipanga mpango ule. Nilihisi kabisa kwamba Jacob de Milani anaweza kunizunguka. Kwa hivyo nikaweka mtego kusudi nijiridhishe, na ndio maana sikuziweka nyaraka halisi katika ule mkoba, bali nikaweka karatasi za kawaida tu za kuandikia barua basi. Na kumbe nilikuwa sahihi kabisa kumhisi vibaya Jacob, kwa sababu ulishuhudia kile ambacho kilitokea hata wewe mwenyewe. Ndege iliteketezwa wakidhani kwamba kulikuwa na nyaraka ndani yake. Hapo ndipo sasa nilipobaini kwamba kumbe Jacob de Milani hakuwa ni mtu mzuri kwangu.
Mara baada ya hapo nilizungumza na rais, tukapanga tukutane jijini Arusha. Mipango yote ya safari nilimshirikisha vizuri kabisa Jacob de Milani. Na nilifanya hivyo makusudi kabisa kwa sababu alikuwa ni mpango wangu wa kutoroka nchini Afrika Kusini. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kuhisi hatari, maana hata mtu wangu ambaye nilikuwa namwamini Bwana Jacob nilihisi kwamba hakuwa ni mtu mzuri tena. Sasa swali likaja kwamba nitakimbilia wapi ambako sintajulikana kwamba nipo. Nilizungumza na balozi wa China pale Afrika Kusini kama anaweza kunisaidia kuingia nchini Santo Gomeo, kwa sababu China pamoja na Santo Gomeo wako na mahusiano mazuri. Mara baada ya serikali ya Santo Gomeo kukata kabisa mahusiano na nchi za magharibi, iliimarisha mahusiano yao na nchi ya China. Balozi alizungumza na rais wa Santo Gomeo ambaye alikubali mimi niingie nchini humo. Niliingia hapa kama mtaalamu wa ujenzi katika bwawa kubwa la kuzalisha umeme ambalo hili linaendelea kujengwa na kampuni moja kubwa tu kutokea China. Nilipewa nyumba ya kuishi. Nikaanza kuishi hapa vizuri tu, na huko rais alikuwa ananihudumia kwa kila kitu kwa siri. Siku chache baadaye nikasikia amefanyika mapinduzi ya kijeshi na rais aliyenikaribisha mimi hapa amepinduliwa. Kusema ukweli, ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwangu, na sikujua kabisa ningeishi vipi mara baada ya hapo, wala ningetoka vipi humo nchini. Ilibidi tu niendelee kumwomba Mungu anisaidie niweze kupata mwangaza. Wakati nilikuwa naendelea kujaribu kutafuta namna ya kuondoka, nilikamatwa na wanajeshi wakanichukua na kisha kunipeleka mahali ambako walinitesa mno, na mwisho wa siku ndio wamekuja kunitupa ndani ya shimo hilo kusudi nife. Alikuwa anazungumza pale Profesa Jemnus. Pole sana Profesa Jemnus kwa yote ambayo umepitia. Lakini je, mara baada ya kukukamata walichukua hiyo chanjo ulionayo au? Aliuliza pale Matayo Malumbi. Profesa Jemnus hakujibu kitu. Alikuwa anahangaika kuvuta pumzi yake kwa sababu ni wazi kabisa kwamba hali yake ya kiafya ilikuwa ni mbaya. Hey Mungu, tafadhali naomba usimchukue kabla hajanieleza ilipo chanjo ni wapi. Alikuwa anasali tu kimoyomoyo Bwana Matayo Mulumbi, na huku alikuwa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Profesa, nilikuwa nakuuliza hivi, wanajeshi walipokukamata walifanikiwa kuichukua chanjo ambayo uko nayo? Aliuliza tena Bwana Matayo Mulumbi. Profesa Jemnus alivuta pumzi ndefu alafu akazungumza. Matayo, ninapata tabu kubwa sana kupumua. Jitahidi Profesa, tafadhali sana, jitahidi basi unipatie hata jibu. Uliuliza kitu gani Matayo? Nilikuwa nakuuliza hivyo, wanajeshi walipokukamata walifanikiwa kuipata chanjo ambayo Pentagon wanaitaka? Walichukua kila kitu ambacho niko nacho Matayo. Nyaraka zote ambazo nilikuwa nazo walizichukua hawa wanajeshi. Nataka mimi kujua kuhusu chanjo Profesa, waliipata? Walichukua kasha ambalo lilikuwa na sampuli kadhaa za kirusi cha korona ambazo tulizitumia katika utafiti. Nilikuwa natembea na zile sampuli kwa sababu sikutaka kabisa zianguke katika mikono isiyokuwa salama ya watu ambao wanaweza kuzitumia kuleta maangamizi makubwa duniani. Na chanjo iko wapi Profesa Jemnus? Aliuliza pale Bwana Matayo. Matayo, kusema kweli natamani kabisa hata roho initoke sasa hivi kwa sababu watu wanaangamia. Japo chanjo ipo, lakini hakuna ambaye atakayejua mahali ilipo hata mara moja. Tafadhali sana Profesa Jemnus, naomba nielekeze mimi please mahali ilipo chanjo hiyo please. Matayo alikuwa anazidi kusisitiza vile. Hata kama nitakuelekeza kijana wangu, haitakuwa na msaada wote ule. Hakuna namna yoyote ambayo tutaweza kutoka ndani ya hili shimo na kisha tukachukua hiyo chanjo. Hakuna hiyo namna. Naomba nieleze tu Profesa Jemnus tafadhali, kusudi nafsi yangu iwe na amani tu basi. Ninahitaji sana kufahamu mahali ilipo hiyo chanjo Profesa. Wewe kijana ni king'ang'anizi sana wewe. Sawa basi, nitakueleza kusudi uridhike tu, japo haitakuwa na msaada wote ule, kwa sababu ndugu zetu wanazidi kuangamia tu, japo chanjo ipo, na sisi tumetupwa ndani ya shimo na hatuwezi kabisa kusema kwamba tunaweza kujiokoa. Naomba nielekeze tafadhali Profesa. Chanjo niliacha msituni. Msituni? Matayo aliuliza pale kwa sauti ya mshangao kweli kweli.
Ndio niliacha msituni Matayo. Na nilikwambia mwanzo kwamba kule msituni nilisaidiwa na Bwana Antonio Pikapo, kiongozi wa mtandao mkubwa wa dawa za kulevya, sio? Ndio, ni kweli kabisa Profesa, umeniambia hilo. Basi kasha lenye chanjo nikaliacha kwa Pikapo kule kule msituni. Lakini Profesa James, unaweza vipi kufanya kitu kama hicho kweli? Yaani chanjo yenye uwezo wa kuokoa dunia nzima unaiacha katika mikono ya genge la wauza dawa za kulevya msituni kweli? Aliuliza pale Bwana Matayo Mulumbi kwa sauti kali kidogo. Nisikilize vizuri Matayo. Mimi namwamini sana Bwana Antonio Pikapo, na ndio maana kasha lenye chanjo nikaliacha kwake huko. Nilimwomba tu alitunze hilo kasha kama mboni ya jicho lake mpaka pale nitakaporejea, na kaahidi kufanya hivyo kama ambavyo nimemwomba pia. Nilijua kabisa kwamba kama ningeondoka na ile chanjo mikononi mwangu isingekuwa salama kabisa, kwa sababu kwa namna yote ile lazima Pentagoni wanisake, na ndio maana nikaondoka na sampuli ya kirusi badala ya chanjo, ili kusudi watakaponikamata wachukue sampuli za kirusi lakini chanjo ibaki. Endapo ile chanjo ingeingia katika mikono yao, basi wangeweza kufanya biashara kubwa sana duniani na kujiingizia mamilioni ya pesa kwa kuuza ile chanjo. Lakini una uhakika kabisa Profesa James kwamba chanjo itakuwa salama? Uzuri ni kwamba wale ambao niliwaachia hawajui chochote kuhusu kile ambacho kipo ndani ya ile kasha. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba iko salama. Lakini pia kitu kingine ambacho kinanifanya nihakikishe kwamba chanjo iko salama, kasha lile ni mimi peke yangu ambaye naweza kulifungua. Ni kasha ambalo linafunguliwa kwa namba maalum za siri ambazo mimi nazijua peke yangu tu. Na kwa sasa natamani hata ningepata sekunde kama 10 tu niwapatie namba za kufungulia na kisha lile walifungue. Imeniuma sana kuona kwamba misheni yangu yote imeshindwa kabisa kufanikiwa. Nilikuwa natamani ile chanjo ingefika nchini Tanzania, katika nchi yangu niliyozaliwa. Nilipozungumza na rais akanieleza kuhusu maendeleo mazuri ya utafiti ambao unafanywa nchini Tanzania kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID-19. Na nikamwahidi rais kwamba nitatoa na mimi mchango wangu mkubwa katika utafiti huo. Lakini lengo langu lilikuwa ni kutoa chanjo ili kusudi izalishwe kwa wingi kwa mahitaji ya nchi nzima na bara zima la Afrika. Pentagon wamejielekeza zaidi katika bara la Afrika kwa sasa. Zipo nchi wanazilenga na mojawapo ni Tanzania. Ni kwa nini sasa watu wakuu wa dunia wanailenga sana Tanzania? Matayo aliuliza vile swali. Dunia kwa sasa hivi inashuhudia mapinduzi makubwa zaidi ya teknolojia. Ukuaji wa teknolojia umepelekea ongezeko la viwanda vikubwa na kupelekea uhitaji mkubwa sana wa malighafi. Na sehemu pekee ambako malighafi zinaweza kupatikana na kuitosheleza dunia na viwanda vyao ni barani Afrika. Kwa hivyo iko mikakati kadhaa ambayo Pentagon wameipanga ili kuhakikisha mipango yao inafanikiwa na kuzikomba kabisa mali zetu huko Afrika. Nilikwambia mwanzo kwamba kuna nchi kadhaa ambazo zinalengwa na mojawapo ni Tanzania. Bila shaka Matayo anajiuliza maswali kwamba ni kwa nini wanailenga Tanzania. Kuna kitu kinaitwa teknolojia ya kizazi cha 9. Hii ni teknolojia ya hali ya juu sana Matayo. Na katika teknolojia hiyo ya kizazi cha 9 haihitajiki kabisa nyaya za umeme wala nguzo za umeme kusambaza umeme. Itasimikwa minara mikubwa tu kama ya simu na kufungwa kifaa maalum nje ya nyumba ambacho kitapokea umeme kutoka kwenye mnara mkubwa utakaotumika kusambaza umeme. Haya ni mapinduzi makubwa sana ya teknolojia. Sasa tatizo linapoibuka ni kwamba malighafi ambazo ndio zinaweza kutumika katika teknolojia hiyo kubwa ijayo duniani ni madini ambayo yanaitwa stanikasi. Na katika utafiti ambao wamefanya ni kwamba madini haya yamegundulika yanapatikana kidogo nchini Kongo pamoja na Uganda. Lakini karibu asilimia 96 madini haya Afrika nzima yapo Tanzania. Na ili teknolojia hiyo ya umeme ifanikiwe, yanahitajika madini hayo kama ambavyo nimekuambia. Huu ni utajiri mkubwa sana kwa Tanzania Matayo. Lakini hao mabeberu wa Pentagon hawataki kabisa nchi hizi zenye madini ya stanikasi zifaidike na madini yake.
Wanataka wao wachukue tu madini waende nayo Ulaya, watengeneze hiyo teknolojia ya umeme kama ambavyo nimekujuza, bila nchi kama Tanzania ambao ndio wenye madini kufaidika. Kwa upande wa nchi za Kongo pamoja na Uganda hawana shida kabisa, kwa sababu kwanza kiasi cha madini kilichopo katika nchi zao ni ndogo kabisa ukilinganisha na Tanzania. Kwa hivyo wanatafuta kila namna waweze kupenya na kuingia Tanzania, na ndio maana mipango yao ni kuifanya Tanzania iwe nchi ya machafuko tu kila muda, isitawalike kwa amani, magonjwa yawe kila kukicha, watu wafe, ili wao sasa wapate nafasi ya kupenya na kuchukua wanachokihitaji. Mpango hauishi Tanzania peke yake, bali itakuwa ni kwa Afrika nzima. Wanajua kabisa kwamba kama Tanzania itakuwa kwenye machafuko, magonjwa yatakuwa ni mengi, siasa zitaharibika. Wao watakuja kwa njia ya kupenyeza misaada na kuchimba madini na kuondoka nayo, ili kusudi wakafanikisha hiyo teknolojia mpya ya umeme. Pentagon wanataka bara hili la Afrika lijae vurugu kila mahali, Matayo. Wanapanga kuchochea mapigano ya nchi kwa nchi na kama ikiwezekana kuvunja kabisa umoja huu wa Afrika. Na wakivunja umoja huu wa Afrika itakuwa ni rahisi kwao kuingia na kufanya chochote mahali popote ambapo wanahitaji. Bahati mbaya kwao ni kwamba serikali ya Tanzania imekuwa mwiba mkali kwao. Yote ni kutokana na msimamo wake mkali, kwa hivyo kuwakwamisha kwenye mipango yao. Lakini bado hawajakata tamaa. Wanaendelea kutafuta kila njia kuingia Tanzania, kuharibu kabisa kila kitu, kisha waondoke na madini. Matayo, nchi yetu ya Tanzania iko katika vita vikali sana na hawa wakubwa wa dunia. Watanzania wanajenga chuki dhidi ya mataifa makubwa kama Marekani pamoja na mengine bila kujua kama wapo watu wenye nguvu zaidi ambao wanatumia mataifa haya katika kufanikisha mipango yao. Kwa hivyo haya yote ambayo nimekueleza wewe ndio nilikuwa nahitaji kumweleza rais, na kama ningefanikiwa kuonana naye ana kwa ana ndio ningemweleza vizuri, lakini kwa sasa haiwezekani tena. Tumebaki tunazungumza tu haya tukiwa ndani ya shimo hili la kifo, Matayo. Hakuna namna yoyote ya kuweza kutoka na kuisaidia Tanzania na bara zima la Afrika. Matayo, naomba tuzitumie nguvu hizi ndogo ambazo tumebaki nazo kusalia kumwomba Mungu wetu tu atusamee makosa yetu ambayo tuko nayo. Profesa Jemanus, nakushukuru sana kwa kunifumbua macho, japo tupo katikati ya giza nene ndani ya shimo hili la kifo. Ninakupongeza sana kwa juhudi ambazo umezifanya kujaribu kuifikisha chanjo nyumbani Tanzania, kuokoa ndugu zako na bara zima la Afrika. Sikuwa najua kabisa kuhusu uwepo wa Pentagon kabisa. Na uliponitajia Pentagon, picha haraka haraka ambayo nimeipata na ile jengo la Wizara ya Ulinzi ya Marekani ambalo huitwa jina hilo la Pentagon. Na kumbe lipo kundi la wakuu wa dunia nalo linajiita Pentagon pia. Unajua, mimi pamoja na wenzangu tulikuwa tunajiuliza maswali mengi tu kwamba ni kwa nini nchi yetu ya Tanzania, nchi masikini kabisa hii, inaandamwa na mataifa makubwa hasa Marekani. Na leo ndio nimepata majibu. Japo ningefurahia sana kama ningeweza kuwajulisha wenzangu kusudi wajue kinachoendelea pia. Na hata kama tutakufa, Profesa Jemanus, nitajitahidi kweli kweli kufikisha ujumbe duniani hata kwa njia ya ndoto. Japokuwa sisi tunaelekea kufa, lakini wale ambao tumewaacha wataendelea tu na mapambano. Niko na imani kubwa sana na timu ambayo niko nashirikiana nayo kule Tanzania. Namwamini sana pia rais wangu ambaye misimamo yake siku zote huwa hayumbi. Rais wetu yuko imara kabisa na haoni haya kukemea unyonywaji ambao unafanywa na mataifa haya ya nje. Lakini pamoja na uimara wa rais wao, bado Watanzania wanatakiwa kusimama pamoja na kumuunga mkono, kwa sababu yeye ni kama ametangulia mbele tu katika vita ya kutafuta uhuru wa kiuchumi. Watanzania wanapaswa kusali sana kumwomba Mungu wao awaepushe na mabaya yote ambayo hawa Pentagoni wanapanga kuyafanya dhidi ya Tanzania kusudi waondoke na madini haya. Ni kitu gani kingine ambacho labda pengine unajua hawa Pentagon wanapanga kukifanya? Aliuliza pale swali Bwana Matayo Mulumbi. Endapo mipango yao yote itashindwa kufanikiwa, wana mpango wa kuanzisha uasi.
Wanataka kuivuruga kabisa Tanzania. Haya yote nilikuwa nataka kumweleza rais kusudi afanyie kazi, lakini ndio hivyo nimeshindwa kuonana naye. Sawa, lakini sasa Profesa Jemrus, turejea katika chanjo ambayo imezua mzozo mkubwa sana kati ya Tanzania na jumuiya ya kimataifa na kupelekea nchi yetu kuwekewa vikwazo vikali vya kiuchumi mara baada ya kukata mpango wa chanjo wa dunia. Ni kwa nini imekuwa ni lazima sana kila nchi kukubali chanjo? Ni kwa nini nchi ambazo zinafanya nashindwa kuhema Matayo? Alizungumza pale Profesa Jemrus kumkatisha Matayo kwa taabu kweli kweli. Profesa Jemrus, Matayo alikuwa anaita vile. Nashindwa Profesa, tafadhali sana, naomba jitahidi. Naomba nitajie nambari za siri basi za kufungulia kasha lenye chanjo tafadhali sana. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Alpha Mike Alpha Zulu Oscar Novemba 12. Profesa, Profesa, Matayo alikuwa anaita vile tu. Pumzi. Sauti ya Profesa Jemrusi ilikata ghafla. Profesa, Profesa Jemrusi, Matayo alikuwa anaita vile, lakini Profesa Jemrusi hakuitika kabisa. Matayo alijivuta na kisha kumpapasa Profesa Jemrusi. Alipeleka mkono wake shingoni kusudi kuhisi mapigo ya moyo wake. Moyo wake naona unadunda kwa mbali sana. Sina namna yoyote ya kuweza kumsaidia hapa, alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo Mulumbi. Profesa Jemrusi, Profesa Jemrusi, Matayo alikuwa anajaribu vile kuita tena. Kijana, hakuna chochote ambacho anaweza kufanya hapa, ilizungumza vile sauti ya mtu mle kwenye simu ambayo Matayo alijua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya yule rais wa Santo Gomeo ambaye alikuwa ameondolewa madarakani. Mheshimiwa Rais, ameteswa sana huyu profesa, mwache tu apumzike. Na wewe tumia muda wako mfupi uliobaki kusali kumwomba Mungu wako akupokee kuliko kuendelea kupoteza nguvu kwa mazungumzo yasiyokuwa na maana yote yale. Mheshimiwa Rais, alikuwa anaita vile tu Bwana Matayo. Kijana, tafadhali muombe Mungu wako akupokee salama huko ambako unaelekea. Mheshimiwa Rais, tafadhali sana, naomba nizungumze nawe kwa dakika mbili tu, kuna mambo nilikuwa nahitaji kuyajua kutokea kwako. Huu sio wakati wa kujiana kijana. Hata ukijua kila kitu ambacho kinanihusu mimi haitaweza kabisa kukusaidia chochote, kwa sababu namna yote ya kutoka humu hakuna. Hili ni shimo la kifo. Ukishafika hapa basi anza kusali tu uweze kufa salama. Watu wengi wameishia ndani ya shimo hili kwa amri yangu mimi. Sikuwa najua kabisa kama ipo siku na mimi nitaishia katika shimo kama hili. Na wakati wa angali bado niko na nguvu, ninautumia kumwomba Mungu wangu anisamehe makosa yangu yote ambayo nimemkosea. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kukubali mimi niingie Santo Gomeo. Ninaamini kabisa kwamba jambo lile ndilo ambalo limekondoa madarakani wewe. Mabeberu walikuwa najua kabisa kwamba mimi nakuja huko na ningeweza kumpata Profesa James Jackson. Na ndio maana wakatengeneza mpango wakakupindua wewe kusudi waniwahi mimi kabla sijakufikia kwako. Matayo alikuwa anazungumza vile. Kijana, huko ambako tunakwenda kama kuna maisha kama haya, basi nitakushauri usimwamini kabisa binadamu yeyote ule. Binadamu ni mtu mbaya sana, hafai kabisa kuaminiwa. Watu wangu mimi nilikuwa nawaamini mno. Niliwatoa chini kabisa nikawapandisha juu. Nikawapatia maisha mazuri kabisa, lakini wamenigeuka wakanipindua kabisa kwenye madaraka. Laiti kama ningekuwa najua kutoka mapema kabisa kwamba nilikuwa nafuga nyoka mwenyewe ambao wataniua mimi mwenyewe, nisingewafikia kabisa mahali walipo. Kwa pesa kidogo tu wamekubali kununuliwa na kunipindua mimi rais. Wameiuza nchi yetu kwa mabeberu ambao wanajitahidi sana kupambana nao kusudi rasilimali za nchi yetu zitunufaishe sisi wenyewe badala ya mali zetu kwenda kujenga uchumi wa mataifa tajiri huko. Narudia tena kijana, kwamba najua tutakufa katika shimo hili, Lakini kama huku ambako tunaelekea kuna maisha mengine kama haya, basi tafadhali sana usikubali kumwamini mtu yoyote ule. Rais alikuwa anazidi kusisitiza vile. Tafadhali sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nakupongeza sana kwa jambo moja tu la kusimamia rasilimali za nchi. Yaani katika marais wote wa bara la Afrika ambao wameweza kusimama na kutetea rasilimali za nchi zao, wewe ni mmoja wao. Siku zote mabeberu huwa hawapendi kabisa viongozi wa Afrika ambao wana msimamo na wanasimamia maslahi ya nchi zao. Japokuwa wewe kuna mengi maovu ambayo umeyafanya ikiwemo kutupa watu ndani ya hili shimo, lakini bado naamini kabisa Mungu anaweza kukusamehe kwa kusimamia rasilimali za nchi hii na kuwatetea wanyonge wa nchi hii pia kwa mabeberu. Kwa hilo hata mimi naamini kabisa kwamba nilijitahidi kusimamia kidete. Nimekata mirija yote ya kinyonyaji. Naamini kabisa kwa sasa mirija hiyo itaunganishwa tena kwa kasi ya ajabu ili kusudi uporaji wa mali uweze kuendelea. Niliyokuwa nafuata huku Santo Gomeo nimempata Mheshimiwa Rais, na nilichokuwa nakitafuta kwake pia nimekipata. Amenieleza kila kitu na hata kama nikifa sasa hivi nitakufa kwa amani kabisa. Nilimwahidi Zefa kwamba nikifika huko Santo Gomeo nitakutafuta wewe mpaka nikupate pia. Mungu ni mkubwa sana, nimefanikiwa kuonana na wewe japo ni katika dakika zetu za mwisho za uhai wetu. Nakupongeza sana kijana kwa ujasiri wako. Nimependa sana namna vile ambavyo unapigania nchi yako pia. Umefanya kila ambalo unaliweza kuhakikisha unampata Profesa Jemnos. Afrika imepoteza kijana jasiri sana kama wewe, na Tanzania imepoteza mtu muhimu sana kama wewe. Natamani sana vijana wengi wa Afrika wangeamka na kupambana kama ambavyo wao wanapambana kusudi kukomboa bara hili. Lakini mapambano yanaendelea Mheshimiwa Rais, na bara hili siku moja litakombolewa kiuchumi dhidi ya mabeberu. Sitaki nizungumze sana kijana, kwa sababu nataka niendelee kufanya toba kusudi Mungu aweze kunipokea nikiwa msafi. Naomba na wewe ufanye hivyo pia wakati bado unazo nguvu kidogo za kuweza kumwomba Mungu wako. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Mungu ana nguvu kubwa sana kusema ukweli. Yaani sikutegemea kabisa kama nitakuja kukutana na Profesa Jemnos kwa haraka namna hii. Na japokuwa tumekutana katika mazingira haya, bado nashukuru tu amenielekeza siri zake zote muhimu. Ingawa naamini kabisa amekufa kabla hajamaliza kunielekeza mambo mengine mengi. Natamani hata ningekuwa na uwezo wa kubadilika na kuwa mdudu mdogo na kisha nitoke mahali hapa. Natamani haya yote ambayo nimeyasikia niyafikishe kwa rais wangu ambaye anahangaika kupambana na watu kila siku kusudi naye ajue. Lakini ndio hivyo, uwezekano wa kutoka ndani ya hili shimo ni mdogo sana. Japo bado mimi sijakata tamaa. Naamini kabisa kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya lolote na kututoa ndani ya hili shimo tukiwa wazima. Nitaendelea tu kumwomba Mungu wangu mpaka dakika ya mwisho kabisa. Na kama itampendeza kuchukua uhai wangu siwezi kabisa kumpinga. Lakini nilikuwa natamani sana kutoka humu kusudi nikaisaidia nchi yangu. Alikuwa anawaza pale tu Bwana Mathayo. Tukirejea sasa Dar es Salaam, Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, na alikuwa anatokea huko nchini Ethiopia ambako alikuwa amehudhuria kikao cha dharura ambacho hiki kilikuwa kimeitishwa na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Uwanjani alipokelewa na viongozi kadhaa akiwemo makamu wa rais, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wengine wengi tu mbalimbali. Mara baada ya kusalimiana na mazungumzo mafupi na viongozi, rais aliingia kwenye gari na msafara wake ukaondoka uwanjani kuelekea huko Ikulu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tumeshatoka huko Santo Gomeo na sasa tumerejea hapa Dar es Salaam, Tanzania. Rais amerejea tayari Dar es Salaam na Jerome pamoja na kina Gosugosu walikuwa wanamsubiri kwa hamu kusudi awapatie mpango wa kumwokoa Bwana Mathayo Mulumbi. Mathayo Mulumbi kule ndani ya shimo ameshampoteza Profesa Jemnos. Nani atakuwa ni mtu wa pili kufa kati ya hawa watatu? Wamebaki wawili. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix.